Mama,
Kaka, tuzungumze basi kidogo. Samahani kidogo.
Niambie dogo vipi?
Safi, safari ya wapi kaka?
Kazini? Sasa wewe mgeni na mimi au? Si unajua mimi nimeshamesha sasa hivi.
Kaka, unaenda kazini. Hebu muangalie mama hali yake. Tumemtoa mama hospitali, wametuambia kidogo amepata nafuu. Lakini mimi naona hali yake bado haiko vizuri. Tushirikiane basi tumpeleke hospitali nyingine.
Kwa mimi sina ushirikiano, si ndio? Ushaanza kunidharau sasa, si ndio? Shida ni nini bwana? Kama pesa zipo ndani, chukua pesa, mchukue mama mpeleke hospitali. Mimi niko busy na mishemishe sasa hivi dogo. Mida ya pesa sasa hivi. Wewe vipi?
Pesa? Unazungumzia kuhusu pesa? Kama pesa hata mimi ninazo, lakini uwepo wako ndo unaohitajika ili tushirikiane tumpeleke mama hospitali nyingine.
Au sio? Kwa hiyo siku hizi toka upate buku mbili buku mbili umekuwa unaifahamu jeuri, au sio? Basi sasa sikia nikwambie kitu. Kama pesa mimi natoa zipo kabatini. Kama usitaki hela zangu, chukua buku mbili buku mbili zako wewe, mchukue mama mpeleke hospitalini, au sio? Mimi nasema zangu.
Lakini pesa sio dawa.
Sawa mimi ndo.
mama, mbona kaka ipo tofauti na sisi? Kwani wewe ni mwanao kweli mama? Ana tabia za ajabu, hakujali, haonyeshi upendo na wewe. Kwa nini mama?
Wanangu, mwacheni. Nasikia
Na mama.
Pole sana mama.
siongee chochote kwa kakako kuhusu mimi. Mwache.
Sawa mama.
Mwache.
Sawa.
Sawa wanangu.
Sawa mama yetu, utapona.
Sawa, utapona mama.
Mwacheni.
Sawa, utapona.
Sawa mama yetu.
Mwacheni kaka yenu, mwacheni.
Kaka, karibu.
Mama.
Wize mwanangu.
Anaendelea.
Mama ndo vile vile kama ulivyomwacha, si wa jana au si wa leo. Hali inazidi kuwa mbaya.
Wize mwanangu.
Naam mama.
Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Wize.
Pole mama.
Wize.
Naam mama.
Wewe ndo mwanangu nakutegemea. Sawa.
Sawa mama.
Nakutegemea. Wize.
Naam.
Umemwona Eriki kakako? Umemwona Eriki? Nilijinyima Eriki asome. Nilifanya kila nilichoweza kufanya Eriki hajakuwa hivi alivyo leo. Lakini unamwona Eriki leo anithamini mama yake. Wize, wewe ndo mwanangu ninayekutegemea. Naomba usimwache dadako. Mtunze dadako.
Sawa mama. Mimi nimekusikiliza na nitafanya yote ambayo ulioniambia. Niko pamoja na mdogo wangu.
Namwambie Eriki hata nikifa asisogee kwenye mazishi yangu.
Usiseme hivyo mama. Wewe msamehe tu mama yangu. Alijui alitendalo.
Wise, nisaidie mdogo wangu. Eh? Eh? Tusameane. Eh? Najua kuna mengi nimekoseni. Sawa? Sameheni.
Eriki, unaumwa?
Naumwa sana. Yaani mwili unapata joto.
Saa ingine nasikia baridi. Yaani natamani hata angekuwa bibi mkubwa hapa. Nahisi angekuwa ananijali.
Lakini pesa si unazo? Nafikiri kama una pesa zitakusaidia. Sijui mimi umeniita hapa ili iweje. Sielewi.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo mdogo wangu. Usiseme hivyo. Eh? Najua nimewakosea sana. Nimekukosea wewe. Eh? Nimekukosea wewe mdogo wangu. Wote nimewakosea. Nimemkosea mama. Yaani hata natamani mama angekuwepo hapa. Huwezi amini. Ningemuomba msamaha. Yaani hilo inaniuma sana kwa kweli. Wizi, nisaidieni. Nitakufa.
Umechelewa. Umechelewa sana. Waswahili wanasema utu ni bora kuliko kitu. Kaka, hivi unakumbuka ulivyokuwa unamfanyia mama yetu? Eh? Sio wewe uliodiriki kutoka na wanawake zako humu kwenye nyumba ya mama yangu. Eh? Unatoka na wanawake zako aliyekuwa mama yako anaumwa.
Kawizi, tumsamee bro. Tumpeleke hospitali, bro anaumwa. Hata angapo marehemu mama angemsamehe. Tumsamehe kaka yetu, yashapita yale.
Naona mdogo wangu umekuwa na huruma. Lakini umesahau ni kitu gani mama alichozungumza. Mama alisema kwamba hata ikitokea akifa, huyu brother asisogee hata kwenye jeneza lake, yani asimzike, na akumzika kweli. Sasa sisi tunamsaidia nini hapa? Eh? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mimi nikimsaidia huyu, hii takataka hii mimi nisaidie hichi kinyago. Niko pale.
Wizi. Wizi.
Kaka,
Wizi.